Naam, karibu tena. Wachapishaji vitabu wameitaka serikali kuwalipa. Muungano wa wachapishaji wa vitabu nchini umeelezea wasiwasi kuhusu hatua ya serikali kuchelewa kutoa malipo ya jumla ya shilingi bilioni 11.4, hali inayotishia kusababisha kuchelewa kwa uchapishaji wa vitabu vya wanafunzi wa gredi ya 10. Mwenyekiti wa muungano huo, Kiarie Kamau, amedokeza kwamba jumla ya nakala milioni 7 zinahitajika kwa wanafunzi wa gredi ya 10, ambapo uchapishaji unachukua takriban siku 60 kisha vitabu visambazwe shuleni. Kamau ameonya kwamba kuzingatia muda ni muhimu ili kuepuka usumbufu wa kalenda ya elimu mwaka ujao.
As we speak today, publishers are collectively owed approximately 11.4 billion Kenya shillings, broken down as follows. Supply of books for grades 1 up to 8, 11.15 billion. Supply of books for grade 9, 234 million. We have not been able to settle dues printers who are now owed an approximate amount of 4 billion Kenya shillings. Other affected stakeholders include the distributors that we use, the authors who have written these books, and even the Kenya Revenue Authority.